Kesi imesikilizwa leo na hoja ya leo ilikuwa isikilizwa upande mmoja, kwa maana wao na mawakili wao sio peke yao, lakini bahati nzuri tulikuwa tumepata nyaraka mapema, tukakimbilia mahakamani tukawepo. Wakawa wameomba kwa upande mmoja wasikilizwe juu ya kubaki na nafasi yao ya ubunge wakati kesi nyingine zinaendelea. Tulipinga hoja hizo na hoja zao hawakuwa wamezizungumza kwa undani, lakini tulisema kwamba kuna mapungufu kadhaa kwenye viapo vyao, kwenye hiyo namna ya amri wanayoomba mahakamani, kwa sababu waliomba amri ya kubaki na nafasi zao za ubunge, lakini hawakusema kwamba wanaomba dhidi ya Chadema, dhidi ya spika wa bunge, dhidi ya tume ya uchaguzi. Kuna masuala ambayo tulidodosa ambayo hayakuwa yameficha kwenye kesi yao. Mheshimiwa Jaji ameahirisha kesi pale tarehe 13, lakini kwa amesema kati ya wakati huu na tarehe 13 itakaposikilizwa wataendelea kubaki bungeni, kwa sababu ameamini pengine tutakuwa na hoja nyingi zaidi tukiandika maandishi yetu kwa maana ya viapo mezani. Kwa hiyo tumepewa fursa ya siku 14 pande zote mbili kuleta manyaraka na hoja ya kwa nini tunapinga au kwa nini tunakataa yale ambayo wameyaleta. Basi baada ya hapo tarehe 13 tutakuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi.